Bana, niko na Mwijaku ama bwana harusi wa wiki hii ambaye amekiwasha kidogo akachukua jiko lake. Inakuwaje brother?
Ah, safi kabisa ndugu yangu, kwema.
Umetoka kwenye nini ya na mama kidogo honeymoon.
Honeymoon
Wazungu wanaita honeymoon bwana.
Kwa heshima ya ndugu yangu Mkigoma mwenzangu Diamond, nikasema hapana, mwaliko wake siwezi kuuacha. Japo nimeoa sasa hivi na yeye ni miongoni mwa watu wangu wa karibu ambao waliosaidia shughuli yangu kwenda kukamilika. Nikasema siwezi kuacha kuja kumpa support kwa jambo lake.
Mbona upo kuja mwenyewe bila shemeji?
Kiukweli mama yenu kwa sasa hivi na mitandao ya jamii kijamii inavyoendelea hawezi kutoka. Sasa hivi kutoka tena kumleta barabarani huku kwa watu, nikasema hapana, tulia, mimi nitakuwakilisha. Najua ilipaswa awepo, lakini nikamwambia mimi nimwakilishe.
Bana, issue kidogo ambayo unaweza kuongea na sisi Cheni TV ni kuhusiana na issue ambayo ina trend sana kwenye mtandao wa kijamii kuhusiana na wewe na MC Pilipili pamoja na mke wako. Ili kitu unaichukuliaje sasa wewe kama mume halisi wa Nicole na sio Naomi?
Kiukweli kwanza kile kitu kinanisikitisha sana. Yaani mimi na familia yangu na ndugu, natakiwa MC Pilipili ajue mimi nina wazazi, Nicole na wazazi, vitu vinavyozidi kutrend anavyotuongelea vile, nimesikitika, lakini sina jinsi kwa sababu najua kuumia kwa mapenzi. Mimi mwenyewe nilishawahi kupitia kuumia, najua ameumia, lakini sasa naona yeye anazidi. Imefikia hatua mpaka sisi tutaka kupeleka swala polisi, lakini nimshukuru mkuu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda aliniita akaniambia tulia, punguzeni jazba. Acha ya mambo yapite. Kwa hiyo kwa heshima yake nikasema hebu jambo tuliache lipite. Lakini nilichukia sana sana sana, nilitaka kwenda polisi mimi.
Okay. Ulishaonyesha kabisa ile RB. Je, ni kweli ulienda kabisa polisi ama ndo ulitaka sasa?
Mimi kiukweli ile rabii ni ya mtu fulani, naye alikuwa amenitukana nimchukulia rabii, lakini nilikuwa nataka naye kwenda kumchukulia rabii. Ile kuna mtu fulani alinitukana nikamchukulia rabii, kwa hiyo na yeye angeendelea kunitukana, ningeendelea kwenda kuchukua rabii. Nimerudia katika,
Lakini ulikuwa unajua kwamba wewe Nicole alikuwa anatoka kimahusiano na MC Pilipili?
najua hakuna mtu asijua, hakuna mtu asijua, hakuna mtu asijua. Mimi nilikuwa najua, lakini ajua kwa mimi nilianza na Nicole kabla yake yeye. Ndio maana nilikuwa na post picha za TBT mimi na Nicole.
Na ndoa. Okay.
Afahamu kwa yule mtoto nilianza naye mimi kabla yake yeye. Yeye kaja juzi tu bwana.
Na ndoa yenu wewe na Nicole, yeye alikuwa anaijua before hadi kuchukua tenda ya UMC nini?
Sijajua kama alikuwa anajua, lakini ilitokea tu kumuita kuwa MC kwa sababu tulikuwa tunamtaka MC Garabi.
Yes.
Garabi akawa amekuwa booked, akawa busy sana yeye kumpata. Kwa hiyo nikasema kwamba mtu wa haraka haraka miongoni mwa watu wangu wa karibu akaamua kumuita, bwana mtu muite huyu MC Pilipili, bei zake si ghali. Na kweli ametaka hela yake pale 1,500,000, tukampa cash 1,500,000.
Na hukutegemea kwamba yangetokea haya ambayo yanatokea sasa.
Mimi sikutegemea, nilikuwa najua ameshasahau maisha. Mimi mbona nimeshaachana na mtu na nikutana naye leo maisha yanaendelea. Kwa hiyo nilijua baada ya kuachana naye yeye maisha angeendelea mengine kabisa nje ya movie, angeendelea maisha mengine kabisa. Lakini kansikitisha sana vitu vinavyoendelea kwenye mtandao wa kijamii, na kama ningekuwa sijamlipa hela yake nisingompa kwa kashfa anaonifanyia.
Mna namna gani wewe na Nicole kwenye mahusiano?
Si tuna muda kidogo kweli, sema watu walikuwa hawajui. Mimi sipendi vangu kuweka siri, lakini tulikuwa na muda mwingi sana. Yaani sasa hivi tu ndio vimeachika, ndio kila mtu anajua, lakini sisi tumeanzana muda kitambo. Yaani tunajua kitambo, baada ya kuachana tu na Pilipili.
Hiyo 2014 hiyo.
Mimi nilikuwa naye, sema watu walikuwa hawajui. Kwa hiyo tulikuwa kimya kimya, tunaenda tunafanya hivi, tunafanya mpaka wazazi wao kukubali kutupokea. Sio jambo la kukurupuka. Tuna muda kiukweli.
Ameslim Nicole.
Hajat na anajiandaa kwenda hija.
Okay, kwa hiyo mapenzi bwana yamemfanya dada Nicole kaslim kutoka kwenye Naomi mpaka Nicole, si mchezo bwana.
Sasa hivi anaitwa jina la Samiha.
Samiha. Kwa hiyo bwana MC Pilipili shemeji yetu siku hizi anaitwa Samiha, sio Nicole wala sio nini tena, sio Naomi. Bwana, this is Cheni TV, nilikuwa na Mwijaku ambaye aliweza kufahamisha kidogo yaliyojiri na anaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, kakuelezea na kakufanya wewe umeweza kujua ni nini kinaendelea na kakufafanulia zaidi. This is Cheni TV and I am Romy Jons.
Endelea kutazama Cheni TV, subscribe usikose.